Nina furaha kwa sababu ya neno lake Mungu. Sijui nianze wapi, lakini asubuhi nilijaribu tu kuuza kwa ibada ya kwanza na nikasikia ya kwamba tunafaa kuingia ndani zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiwa unataka kupata utele wa Mungu, mpendwa, lazima upite mtihani wa Mungu. Ikiwa unataka kupata utele ama unono, ile overflow ya Mungu, ni lazima upite mtihani wa Mungu. Bwana atukuzwe. Na nikaelezea asubuhi ya kuwa wakati watoto wanasoma, ili atoke darasa la kwanza akisonga darasa la pili, nataka uelewe hivi, lazima afanyiwe mtihani ili aweze kupita. Lazima afanyiwe mtihani ili aweze kuendelea. Na kwa hivyo unapoangalia kwa ubao, kuna hiyo maandiko Mwanzo na 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Ikiwa utajaribiwa u katika mtihani, ikiwa utatahiniwa na Mungu, utajaribiwa na Mungu, kanisa, nataka ujue atakuita na jina lako. Ikiwa unajaribiwa na Mungu, nataka ujue kuna majaribu tofauti. Shetani ako nje kukujaribu, yeye na watenda kazi wake na mapepo wako pale kukujaribu, lakini nataka ujue kunaye majaribu na kunaye mtihani wa Mungu wetu. Na wakati Mungu anakupa mtihani, anakuita na jina lako. Na nataka ujue karatasi ya mtihani inaye jina lako. Nataka ujue inaye jina lako. Na ndio maana wakati makaratasi ya mitihani inachukuliwa kutoka kwa watoto darasani, inachanganywa pamoja, lakini na wanapoitwa wanaitwa na kila mtu na jina lake na maksi zake na vile alivyopita ama vile alivyoanguka, kwa sababu kuna jina kwenye lile karatasi. Sasa nataka ujue kwa ulimwengu wa kiroho kuna mtihani wa Mungu anapotaka kukuinua. Hakuna wakati mtoto atafanya mtihani kwenye darasa kama mwalimu hajakusudia kumuinua juu. Wakati mwalimu anakusudia kumpeleka kwa darasa la juu, lazima afanyiwe mtihani. Mtihani inamaanisha mambo aliyefundishwa. Hatafanyiwa mtihani kwa mambo hajawahi fundishwa. Daima mtihani wowote unaowekwa katika taifa letu, katika masomo yetu, aidha ni chekecheo ama ni ile masomo ya msingi ama ni katika ile chuo, katika chuo university, nataka ujue hivi, ni yale yote umefundishwa, hayo ndiyo unafanyiwa nayo mtihani. Kuna wale wanashika kwa haraka, kuna wale watoto ambao ni werevu, ambao wakisoma wakirudi nyumbani wanafanya ile homework, wanaendelea kusoma, wanaendelea kurudia, wakiiweka ndani, wakijua kesho mwalimu atanifanyia mtihani na sitaruhusiwa kuangalia notes ambazo niliandika. Na leo hii wakati Mungu alinipa ujumbe huu, nimetafuta kwa umakini, nimeuliza Mungu nisaidie nikawe chombo kwa ajili yako katika kanisa lako. Wakati Mungu anakufanyia mtihani, ni yale yote ambaye amenena kwenye madhabahu. Haleluya! Nataka ujue hii leo, ya mtihani wowote ambao Mungu anakufanyia ni yale yote yamenenwa kwa madhabahu. Na nikasema asubuhi, hukumu itaanza kwa nyumba ya Mungu. Kwa sababu gani? Wakati mwingi tumeficha ukweli ulio katika neno, na ili mtoto asome vyema darasani ni sharti mwalimu amfundishe yote yanayohitajika kufundishwa. Kama ni sayansi, lazima afundishe yote inayohusika na usayansi. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wakati neno linanenwa hapa bila kuongezea na bila kutoa, Mungu akikutazama atakufanyia mtihani, na Bwana atukuzwe. Na ninataka niseme hivi, wakati Mungu anakufanyia mtihani, pasta wako hatakuwa karibu. Na ndio maana nimesema sio mwalimu aliyokufunza ambaye atakufanyia mtihani, lakini mwalimu mwingine atakuja kukufanyia mtihani. Nawe Mkristo uliye mkamilifu, uliye mwaminifu mbele za Mungu, sio malaika watakufanyia mtihani, lakini Mungu mwenyewe atakuja kukufanyia mtihani. Kwa sababu gani? Amepeana neno ili uweze kuelezewa, ili uweze kuambiwa. Ni juu yako kusikia, ni juu yako kushika, ili mtihani unapokuja ukaweze kupita. Sasa ni juu ya mtoto kufanya bidii ili aweze kupita mtihani, nao wafadhili waweze kumchukua na kumwendeleza. Sasa nataka ujue, ni heri usome neno, ni heri ushike neno, ili wakati mtihani unapokuja kwako uweze kupita. Na baada ya kupita, kunaye mfadhili ambaye ni Mungu wetu, kunaye mfadhili ambaye ni Roho Mtakatifu, ataweza kukusaidia na kukusongeza katika hatua ambazo zinafaa uende. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama nitasema machache, naamini ya kwamba Mungu atakusaidia. Nataka niseme hivi, wakati unapofanyiwa mtihani na Mungu, atakuita na jina lako. Hatakuita na jina la mwenzako, hata kufanyia mtihani wa mwenzako, atakufanyia mtihani wako mwenyewe. Karatasi ile mtihani wa dada yako anafanyia, hata akikupatia uangalie, hautapata chochote. Manake mtihani wa Mungu si kama mtihani wa mwanadamu, haufanywi uniform. Nasema mtihani wa Mungu sio uniform. Mtihani wa Mungu ni tofauti. Wa taifa unaweza kuwa uniform, na ndio sababu kuna wasimamishi, ndio usiweze kuibia mtihani. Lakini mtihani wa Mungu na kuhakikishia sio uniform. Mtihani wa Mungu unakukujia wewe peke yako. Inakuja kulingana na ukomavu wako wa kiroho, inakuja kulingana na jinsi wewe ulivyo. So mtihani wako sio wa ndugu yako, mtihani wako sio wangu. Wakati mtihani wako unakuja, ni wewe peke yako, ukaweze kukaa kwa kila karatasi na ukaweze kutazama na ukakumbuke neno ulilofunzwa. Na leo hii sijui unafanyiwa mtihani gani, kwa sababu kuna mtihani. Nasema kuna mtihani. Wale wako katika ulimwengu wa kiroho wamejua tayari watu wako kwa madarasa, kuna mitihani, na ninakuhakikishia kuna mitihani, na hii mitihani kila mtu atakalia yake. Na hebu nikwambie, mitihani ya ulimwengu wa kiroho utatumiwa mtu bila wewe kujua. Atakuja, atakwambia neno hilo neno, kama hutakumbuka neno linavyosema, utaliati kitofauti, na hapo anayesimamia mtihani anakuangusha. Bwana atukuzwe. Ikiwa utapata overflow ya Mungu, lazima upite mitihani ya Mungu. Na kumbuka, atakuita na jina lako. Akasema kwa mstari wa pili, Mwanzo 22 and verse 2. Akasema, nataka tuondoke pamoja. Akasema, nilisema siendi sana, angalia mahali pale. Akasema, eh? Na kuna koma, tuko pamoja, kumaanisha lile neno anataka kusema sio la msaha, lile neno anataka kusema sio la msisimko. Bwana atukuzwe. Ndio maana umewekewa koma, yaani utulie kwanza, utafakari kwanza, uwe tayari kupokea neno lolote atakalosema. Sasa akasema, haleluya, mchukue mwanao, koma. Sijui kama unaona hizo koma vile ziko, kumaanisha anataka asikie vyema kutoka kule ndani, anataka asikie ameambiwaje, asiseme sikusikia. Umchukue mwanao. Haleluya! Umeokoka, ukatika mtihani, unaambiwa nyenyekea. Halo, anaokuambia unyenyekee, unaoambia unyenyekee kwake anaonekana mdogo kwako. Mtihani wa Mungu Si kama wa mwanadamu. Nimetumia mfano tu. Na unapoambiwa nyenyekea, neno la Mungu linatuliza. Anataka kuona vile utakavyofanya. Unapoambiwa toa, neno la Mungu linangojea liweze kusikia kama umesikia vyema. Haleluya. Maandiko yasema akamwambia mchukue mwanao. Haleluya. Alafu akasema mwana wako wa pekee. Koma. Haleluya. Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa ni mwana wako wa pekee Isaka. Wajua, niliomba Mungu anisaidie niwakilishe kitu kwako, uende nyumbani na jambo la maana. Nisikize vizuri. Mungu alijua Abrahamu ana mwana mwingine. Ha? Ana mwana mwingine, na huyu mwana ni wa mjakazi. Kwa hivyo kumtoa itakuwa rahisi. Halo? Alijua anaweza kumtoa Ishmaeli kwa rahisi. Kwa hivyo hakuachia mchukue mwana wako. Bwana atukuzwe. Aliweza kupapanua wazi mwana wako wa pekee. Haleluya. Unafanyiwa mtihani gani? Hautafanyiwa na kile haupendi. Nataka unisaidie kusaidia jirani yako. Hatafanyiwa mtihani na kile hapendi. Hatafanyiwa mtihani na kile ni rahisi sana kutenda. Hatafanyiwa mtihani na lile jambo rahisi kutimiza. Utafanyiwa mtihani na lile jambo unapenda sana, lile jambo unathamini zaidi. Haleluya! Mwana wako wa pekee. Wewe unathamini nini? Ikiwa unathamini usingizi, utafanyiwa mtihani na huo usingizi. Ukiwa unathamini pesa zako, utafanyiwa mtihani na hizo pesa zako. Ikiwa unathamini marafiki zako, utafanyiwa mtihani na hawa marafiki zako. Ni nini unathamini zaidi? Ni nini unapenda zaidi? Leo hii tukiwa kwa mitihani, mwaka huu tukiwa kwa mitihani, je, utaanguka ama utapita? Bwana Yesu atukuzwe. Manake ikiwa unataka baraka za Mungu wetu aliye juu, lazima upite mitihani yake aliye juu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Iwe umeokoka na umeajiriwa kazi, atakujaribu na kile unadhamini. Pengine umejidhamini sana, unasema mimi niko juu sana, mimi mtu hakuna mtu anaweza kunidunisha chini. Halo halo. Aliyekuajiri hajaamini vile umeamini. Kama unajiamini wewe na kujidhamini wewe kuliko kulidhamini neno, wewe ndio utajaribiwa na wewe mwenyewe. Atakuja kukwambia jambo na lazima utanyenyekea. Nasema kuna mitihani. Unapitia mtihani gani? Unapitia mtihani gani? Pengine ni hiyo tu chache nimeongea. Pengine ni makosa yako inasababisha uanguke mtihani. Manake ukumbuki neno linasema nini. Ukumbuki neno nasemaje juu yako. Ukumbuki ya kwamba lazima usimame imara na neno. Huko unaenda na unataka starehe, na ulienda kazini, ukitumwa unanungunika. Halo halo. Sasa ukiajiriwa, uwe wewe ni mchungaji, iwe wewe ni nani kanisani, na umeajiriwa, sharti ufanye kazi kana kwamba ni Mungu unafanyia kazi, na kisha utapata overflow. Mwana wako wa pekee. Je, unaweza kujaribiwa na fungu lako la 10? Unaweza jaribiwa? Nililetewa mtu wakati nilikuwa naombea maombi haya, ujumbe huu. Wakati Mungu alinipa nilianza kuomba. Kamuuliza, nionyeshe maana ya hii. Nionyeshe madhara ya kutotii na kutopita mtihani. Akaniletea shimo kubwa sana katika boma fulani. Na katika hilo shimo kulikuwa na gari kubwa sana. Hili gari limefungwa na makamba ndogo ndogo.
Na linataka kuingia ndani, shimo halina mwisho, linaingishwa ndani, ni kama kuzama. Lakini mwisho yule na mwisho huu, mwisho huu na mwisho huu, kulikuwa na kamba ndefu kutoka mbinguni, haionekani mwisho, imeshika ile sanduku na huku na imeishika na huku ingine. Sasa ni kana kwamba wanataka kuiweka chini, lakini wameshindwa, manake makamba zao zimekataa kusonga. Inafinywa iende, lakini haiendi kwa sababu kuna makamba zimetoka mbinguni zimeshika na huku, lakini wao hawaoni. Wao wanaona makamba zao ambao wameshika nayo ile gari waitumbukishe kwenye shimo. Nikaanza kulia na kuuliza Mungu, akaniambia hivyo ndivyo ilivyo katika nyumba yangu, baraka zao nimeachilia, lakini kwa sababu ya kutonitii shetani amewadanganya na baraka zao zi katika shimo. Lakini Mungu, nimejawa na rehema, nimeshishikilia isije ikazame. Watakaposikia sauti yangu nitaileta juu na wataweza kushuhudia. Sasa sijui kama ni wewe, sijui kama ni wewe ndugu, ambaye baraka tayari zimeachiliwa. Na mahali hapo nikakumbushwa Danieli aliomba siku 21, na kumbe siku ya kwanza kwa maombi baraka zilikuwa zimeachiliwa, lakini mfalme wa anga ama malkia wa anga alikuwa ameshikilia zile baraka. Hebu nikwambie rafiki, ikiwa utaanguka mtihani wa Mungu, zile baraka yeye ameachilia, lakini kuzimu imefungua kinywa, inataka kumeza zile baraka zako. Lakini Bwana Yesu atukuzwe, Jehova aliye juu ameshikilia zile baraka, haziwezi mezwa na ulimwengu, haiwezi mezwa kuzimuni, lakini lazima upite mitihani ili uchukue baraka zako. Ni mitihani rafiki. Saa zingine umeomba umechoka, lakini nimekuja nikufunulia siri, baraka zako zimeachiliwa. Nakwambia baraka zimeachiliwa, lakini makamba ya kuzimu na dunia imemeza, imepanua kinywa. Dunia inameza vipi? Na mawazo ulio nayo na mpango ulio nao na nia yako ya kutaka baraka. Lazima ujue una nia gani kwa baraka zako, una nia gani kwa lile ombi unaomba, ni kitu gani unataka Mungu akufanyie, kwa nini unataka kubarikiwa, kwa nini unaomba Mungu akuinue. Nisikize vizuri, lazima upite mtihani wake Mungu, na lazima akujaribu na lile upendalo. Akasema ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakayo kwambia. Bwana atukuzwe. Sikia hii, Mungu hata kujaribia katika nchi tambarare, hata kujaribia mahali ambapo maadui wanakutazama, hata kujaribia mahali ambapo mapepo pia wanawajaribia. Mungu anapotaka kukujaribu lazima akupeleke kwenye mlima. Na siku moja akamwambia Musa, wakusanya Waisraeli, watakaze Waisraeli na uwalete kwenye mlima wangu tuweze kukutana na wao. Yeye ni Mungu anayeishi juu, hakai hapa chini. Anapokujaribu lazima akupandishe kwenye mlima. Nakumbuka vyema, huu mlima hakuenda kwa siku moja, hakutoka kwa nyumba na akafika kwenye mlima. Unapoendelea kusoma maandiko, alienda baada ya siku 3 njiani akienda kwenye mlima, ndipo aliinua macho yake akauona mlima ungali mbali. Haleluya! Na alipouona na macho, hata kama ulikuwa mbali, akajitenganisha na watumishi na zile punda. Haleluya, haleluya! Bwana atukuzwe. Naomba nikusongee. Haleluya! Alijitenganisha na watumishi wake, alijitenganisha na wale punda waliokuwa wamebeba zile kuni za kutoa sadaka. Nimekuja nikwambie leo, wakati unaenda kwenye mtihani, lazima Na wao. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema, njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hauwezi panda mlima na mzigo mzito, hauwezi panda rafiki, hauwezi panda. Nilisema asubuhi, yule mlima unaposhika nyasi zake huwezi nang'oka. Kwa hivyo ukiwa katikati waweza rudi chini haraka sana. Ukiwa unabeba mzigo, ule mzigo kuwa mzito utakurudisha nyuma na urudi chini kabisa. Nataka nikwambie hivi, aidha ni mtoto wako, hautapanda naye mlima, hautapanda naye mlima. Hata kama ni rafiki yako, hautapanda naye mlima. Iwe ni mume wako ama mke wako, hautapanda naye mlima. Lakini nisikize vizuri, unapokuwa mwepesi, hauna mzigo, utapanda ule mlima na utajikuta umefika kwenye kilele cha ule mlima. Akajitenganisha na punda, akajitenganisha na watumwa, na kisha akachukua zile kuni akawekelea mwanawe Isaka ambaye alikuwa anaenda kutolewa dhabihu. Hebu nisikize vizuri, kuni alizibeba akaweka juu ya mwanawe Isaka, na Yesu anasema leteni kwangu mizigo ile mizito. Naomba unipate vyema. Abrahamu hakubeba mzigo, alikuwa anaenda kutoa dhabihu. Kwa hivyo dhabihu zilibebwa na Isaka, yani kuni ilibebwa na Isaka aliyekuwa anaenda kutolewa dhabihu. Na ndiyo maana Yesu alijibebea msalaba. Yesu alibeba msalaba mwenyewe, aliambiwa msaidie, alitolewa msalaba. Haikuwa msalaba, ilitoanishwa. Alibeba moja moja. Kwa hivyo alibeba kuni, hakubeba msalaba. Alipoubeba mmoja moja, wakasaidiana, wakafika Golgotha. Ilipofika Golgotha, ndipo ikarudishwa pamoja na Yesu akakaa pale. Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. Unapokuwa na mzigo hauwezi panda huo mlima. Ndio maana unajibishana vile unavyotaka na adui yako, kwa sababu kuna mzigo umebeba moyoni. Nasema hivi, asiye na mzigo hajibishani na adui. Unapoona mtu amepanda juu, daima tabia yangu ni kurudi chini. Manake Yesu alinyenyekea kiwango cha kuwekwa msalaba na akapita mitihani yote. Na leo hii ninakiri Yesu kwa sababu alipita mitihani. Niko tayari kupigana na adui mpaka nipite mitihani. Niko tayari kusimama imara mpaka nifikishwe mahali Mungu anataka nifike. Ikiwa ni kutoa, ninatoa chochote kile ameniambia nitoe. Jambo moja ninaye ni hii, hata wae kwambia utoe mtoto wako, kwa sababu Yesu alikuwa dhabihu ya mwisho. Hata wae. Kwa hivyo ninajua hata niambia chukua Isaac ukamkate kichwa, no, lakini ataniambia kile ninachodhamini. Atakwambia toa hiyo fedha, peana kwa fulani. Haleluya! Na ni fedha nyingi, sio fedha kidogo, kwa sababu anataka kupima kama unampenda zaidi. Nimemwambia Mungu, najua unanijaribu na kile niko nacho nitatoa, kwa sababu najua baada ya hapo kunayo ushindi. Na kwa niaba ya Isaac, Yesu akachinjwa. Kondoo haikulishwa na mwanadamu, kondoo haikuwa ipitia kamba ya mwanadamu, ikatolewa dhabihu kwake mwenyewe, akajipatia dhabihu mwenyewe. Unapofika kwenye mlima wa Bwana, dhabihu zitapatikana. Na hapo ndipo maandiko yasema, na huo mlima ukapewa jina ya kwamba kwa mlima wa Bwana itapatikana. Nasema kwa mlima wa Bwana itapatikana, kwa mlima wa Bwana itapatikana, kwa mlima wa Jehova itapatikana. Kwa hivyo kwenye njia za Bwana anadondosha unono. Kwa hivyo ili upokee unono lazima uwe kwenye mlima wa Jehova, kwa sababu ni kwa mlima wa Jehova inapatikana, sio kwa mlima ya waganga, sio kwa manyumba za wachawi, sio kwa manyumba ya madini, sio mahali pengine, lakini katika Inapatikana, baraka zako zinapatikana. Lakini kwenye mlima wa Bwana lazima upite mitihani, lazima upande mlima, lazima ufikie baraka zako. Uko nyumbani na unanitazama na umekuwa ukipitia hali ya mitihani, nataka ujue hivi, katika njia za Bwana utaweza kubarikiwa, na kwenye mlima wa Jehova kunapatikana. Sijui ni nini unataka. Inasema kwa mlima wa Bwana itapatikana. Kwa hivyo kama ni uponyaji itapatikana, kama ni kazi itapatikana, kama ni kufunguliwa itapatikana. Chochote kile unachotaka kitapatikana kwa mlima wa Bwana. Na ikiwa ulikuwa umevunjika moyo, ikiwa ulikuwa umefika mwisho wako, nataka useme haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo hii, nimetambua nimejitawala kwa muda mrefu. Badilisha mawazo yangu, nikumbuke kuanzia leo, niokoe. Nimetubu dhambi zangu na nimeokoka, nimeamini. Amini nami nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninambarikisha mtazamaji wangu wakati ambapo amesikia ujumbe huu, kila mtihani anayopitia, kila majaribu anayopitia, Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, mwepushe na yale maovu, mwepushe na kuharibiwa na shetani. Baba wa rehema, mpe ushindi, manake umeahidi. Na sasa ninamfunika na damu ya Yesu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu.
In your